Hello, habari ndugu mpenzi mtazamaji, hapa ni Anju TV na mimi ni Harun Joseph, na leo ndani ya studio tumetembelewa na mgeni ambaye ni kiongozi wa moja ya makundi ya uimbaji wa mziki wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, na kundi hili ni kundi la The Advent kutoka kanisa la Ukonga SDA hapa Dar es Salaam. Sasa tutakwenda kumfahamu yeye ni nani, anaitwa nani, alafu nafasi yake katika uongozi wa kundi hili la The Advent kutoka Ukonga SDA. Karibu sana ndugu.
Asante sana ndugu Harun.
Tuambie jina lako, unaitwa nani, lakini pia katika kundi la The Advent wewe ni nani?
Ya, mi kwa majina naitwa Msigwa Godfrey na ni mwimbaji wa The Advent. Pili ni katibu wa kundi hili la uimbaji wa muziki wa Injili.
Pia mtazamaji angependa kufahamu kundi hili la The Advent ambayo inapatikana katika kanisa la Ukonga SDA lina muda gani pengine tokea limeanzishwa mpaka kufikia sasa hivi?
Ya, hili kundi toka tumelianzisha ni toka mwaka 2007. Ukianza kuangalia mpaka sasa hivi zaidi ya miaka 10. Tuko tunahudumu katika kufanya muziki wa Injili. Kwa kweli tunabarikiwa na tunawabariki watu.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Na mpaka sasa hivi kuna kazi ngapi ambazo umeziachia kama ni audio ama video?
Ya, mpaka sasa tuna audio 2 na video 1. Na hadi tupo katika studio yako, nafikiri mwezi wa 9 tutakuwa na audio ya 3, na kufikia mwezi wa pili tutakuwa na video ya pili kupitia
Sawa sawa. Sawa. Kwa maana hiyo ni album.
ya ni album.
Sawa sawa. Album tatu. Sio mchezo. Kwao ni kundi ambalo linakuwa kwa kasi na pia linafanya kazi nzuri. Kazi zenu je, zinapatikana YouTube mpaka sasa hivi?
Ya, ukiingia YouTube ukiandika The Advent Singers Ukonga utatupata. Tupo.
Sawa sawa. Kundi lina waimbaji wangapi?
Mpaka sasa hivi unajua kikundi sio kama kwaya. Kwaya inaweza kuwa na watu 30, lakini kikundi tuna watu 13 mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Ndio tunaofanya kazi ya uinjilisti wa nyimbo Injili.
Sawa. Ukonga ni miongoni mwa kanisa makubwa sana hapa Dar es Salaam katika miongoni mwa makanisa ya Waadventista wa Sabato. Sasa ningependa kufahamu mnapata changamoto gani kutoa huduma katika kanisa lile la Ukonga lilivyo kubwa, na nina imani pengine kutakuwa na vikundi vingi na kwaya nyingi pia, mnawezaje kupata nafasi ya kufanya kazi ya Mungu pale?
Ya, unajua ndugu mtangazaji, kazi ya Mungu sio kama ulivyo muziki mwingine wa kawaida.
Sawa sawa.
Kazi ya Mungu haina wivu. Nafasi ipo tu. Ukiwabariki watu nafasi ipo.
Sawa sawa.
Utaratibu upo. Unajua unaweza kuwa kuna asubuhi Sunday school kama wengine wanaosema, lakini sisi tunasema shule Sabato. Kila Sabato itahudumu kwaya fulani. Kuna muda wa sadaka kwaya fulani itahudumu.
Sawa sawa.
Wengine watahudumu labda huduma kuu mhubiri anaposimama. Wengine wasema kutoka wakati wa huduma wanatoka pale mbele watahudumu. Kwa hiyo ukiangalia mgawanyo unakuta kwaya karibia 5 zimehudumu kwa siku. Na mchana vipindi vingine vinaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Sasa ningependa kufahamu pia na ndugu mtazamaji afahamu ni changamoto gani ambazo mmekuwa mnazipitia tokea kuanzishwa kwa kundi la The Advent mpaka hapa mlipo sasa hivi na namna gani ambavyo mnaweza kukabiliana nazo.
Ya, changamoto zipo katika uimbaji. Kwa mfano tulipotoa audio ya kwanza na audio ya pili, tukaja tukatoa na DVD ya kwanza. Tulikuwa tupo wengi, lakini wengine ni wafanyakazi. Walihamishwa kikazi wakaondoka. Wengine walikuwa ni mabinti hawajaolewa, lakini kupitia ile audio ya kwanza, video ya kwanza, kidogo ilikuwa kama umeingia sokoni.
Wakaonekana. Sasa.
Wengine wameolewa Kenya, wengine wako nje ya Dar es Salaam.
Sasa.
Kwa kweli unapotuona hivi ni tumebaki wachache sana wenyeji. Ni kama watu watatu ambao ni wenyeji pale, wengine wote ni wapya. Kwa kweli ndio changamoto kubwa. Kingine ni swala la pesa. Nafikiri pesa kufikia kutengeneza muziki inahitaji gharama. Lakini kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, tunaendelea kumuomba, kidogo tunachokipata tunafanya muziki wa Mungu.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa, kwa kuwa umesema pia waimbaji kwa sasa wamepungua, wako wachache, pengine inaweza kuwa ni fursa kwa mtazamaji anakaribishwa kujiunga na kundi kama atapenda, na utaratibu pia ukoje ili mtu aweze kujiunga na kundi la The Advent?
Ya, utaratibu ni kufika pale kanisani kwetu, tunakuwa tunahudumu. Ukishasikia tunaimba, utakaribishwa.
Sawa sawa.
Unajua kazi ya Mungu sio kama ya kwamba ni budget ya kwamba tuna watu 10. Kazi ya Mungu mbinguni tunaenda wote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishakuja tutakupokea. Ukiwa na wito wa kuifanya kazi hii utaimba.
Sawa sawa.
Cha msingi changamoto za maisha haziishi. Unajua tunaifanya kazi hii lakini shetani naye yuko nyuma yetu.
Yeah.
Msingi ni kuzidi kuombeana na watu wanabarikiwa wanakuja.
Sawa sawa. Pamoja na changamoto ambazo mmekuwa mmezipitia, tuzungumzie mafanikio toka mmeanza mpaka hapa mlipo. Najua kuna wakati ambao kuna kitu ambacho mnajivunia uwepo wa The Advent kama group lenu, kwamba kuna kitu fulani ambacho Bwana amewabariki kulingana na kazi ambayo mnaifanya. Mafanikio gani hasa ambayo mnayapata?
Ya mziki wa injili jinsi ulivyo sasa hivi. Zamani unajua ulikuwa ukisema labda mnafanya, unaenda kuzindua DVD.
Mm.
Unaalika watu wanakuja wanatoa pesa, ununuzi wa ile video yenu itaingia sokoni.
Mm. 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 Mm.
Mziki kidogo sasa umebadilika.
Mm.
Unalipiwa au unapata pesa kupitia YouTube channel.
Sawa sawa.
Nafikiri hilo jambo tulikuwa tulikae sasa na wataalamu wa IT, tunafanyaje kuingiza kipato hiki.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Kwa mfano tunapofanya hii audio namba 3 ambayo itakuja kufikia mpaka video namba 2, lazima tu tumefanya hiyo kazi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nafikiri tutakaa vizuri na pesa yetu itakaa itatulia.
Mhm. Sawa, mtazamaji pia angependa kufahamu kama akiwa na wahitaji The Advent katika mikutano ya Injili au kutoa huduma kanisani na sehemu zingine zozote ambazo ataona inafaa kualika kwa ajili ya kazi ya Mungu, mnapatikanaje? Pengine Facebook ama mko Instagram, namba za simu, pengine mawasiliano kwa ujumla.
Ya tupo Insta, tupo Facebook, tupo WhatsApp na pia tuna namba za simu.
Mhm. Sawa.
Ukihitaji kutuona kuna namba ambayo nitaitoa ni 0655 12 72 57, ambayo ni namba ambayo ni mimi mwenyewe katibu.
Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Na pili, kwa mawasiliano mengine ukitaka kutupata kiurahisi lazima ufike kanisani Ukonga. Hatutoki tu sisi kama ya kwamba tunaenda somewhere. Lazima uongozi wa kanisa ujue, ina maana itaandika barua ya mwaliko na kanisa litapitisha.
Mm. Mm.
Ikishapitisha atapewa taarifa na watajibiwa, tutapewa ruhusa ya kutoka.
Sawa sawa.
Na jambo lingine, Jumamosi tunaanza makambi. Kama sisi tulivyo Waadventista wa Sabato, tuna sikukuu ya vibanda ambayo ni makambi.
Mm. Sawa sawa.
Tunaenda kuyafungua, tunawakaribisha sana.
Sawa sawa.
Ndio maana watu tunarekebisha nyimbo hizi kwenda na wakati kidogo.
Ndiyo. Sawa sawa. Ya, kama ilivyo kawaida Anju TV, kabla wageni wetu hawajatuaga hapa studio, ni lazima pia watupatie kionjo cha miongoni mwa nyimbo zao ambazo wanaziimba ili tuweze kusikia sauti zao na tujue hawa wageni tuliokuwa nao wanatubariki namna gani. Karibuni sana.
Asante sana. Tutaimba wimbo mmoja tu fupi, nafikiri watu wote mtabarikiwa. Sema: maishani mwako anza na Bwana, yeye ni kiongozi, atakuongoza, atakueleza, lolote fanya. Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Maishani mwako anza na Bwana, yeye ni kiongozi, atakuongoza, atakueleza, lolote fanya. Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Heri kuchagua uzima ule wa milele kuliko kuchagua ya dunia hayo yanayopita. Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Hayo mengine Bwana atatuzidishia. Heri kuchagua uzima ule wa milele kuliko kuchagua ya dunia hayo yanayopita. Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Hayo mengine Bwana atatuzidishia.
Haleluya, hao ndio The Advent, mziki mzuri, mziki mtamu kutoka Ukonga. Tumekuwa pamoja naye katibu na mimi hapa ni Harun Joseph. Hii hapa ni Anju TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Anju TV ili kupata habari nyingi za mziki wa Injili pamoja na waimbaji wa mziki wa Injili. Asante sana.
Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Maishani mwako.
Anza na Bwana, yeye ni kiongozi, atakuongoza.